Jumapili hapa hata unatutazama mahali popote, itakuwa ni ibada ya shukrani. Itakuwa ni siku ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya mtumishi wa Mungu Nabii Frank Philemon. Tunasherehekea kuzaliwa kwake, lakini hatutasherehekea kawaida, tutamshukuru Mungu. Siku hii imepatana na shuhuda, lakini siku hii pia itakuwa ni siku ya kupokea matamko ya baraka kutoka kwa baba yetu Nabii Frank Philemon.
Amen, amen, amen.
Nilikuwa kufundisha nikasema kama hakuna anayekutamkia mema, ujue kuna wengi wanaokutamkia mabaya kwa siri, wenye nguvu ya kuharibu maisha yako.
Kweli.
Lazima atokee pia mwenye nguvu ya kutamka mema.
Amen.
Kuondoa mabaya, lazima uondoe mabaya na kutamka nini? Mema. Haleluya.
Amen.
Ni Jumapili nitakuwa nikitamkia kwa makundi tofauti tofauti.
Oh, yes.
Mfano makundi ambayo ni wafanya biashara, wafanya kazi, wanandoa, wale wasiokuwa na ndoa wanatamani kuingia kwenye ndoa, wagonjwa nitatamkia baraka uponyaji, wakulima na wafugaji, kuna wanafunzi hapo, kuna watoto, kuna wazazi ambao hawajapata watoto, kuna wazazi ambao ndio wanajua wanaweza kupata watoto lakini wanataka wapate watoto ambao ni baraka.
Amen.
Onesimo, unataka ujue hili jambo. Kuna mtoto alafu kuna mtoto ambaye ni baraka. Kila mmoja atakao jua jambo hili moja. Kama ni mjamzito atakao tamkiwa neno moja hili hapa. Mungu sio tu akupe mtoto, akupe mtoto ambaye ni nini? Ni baraka.
Ni baraka.
Pia kwa watoto nitakuwa nikitamka pia baraka juu ya fahamu zao na juu ya tabia zao.
Oh, yes. Amen.
Mungu awahifadhi na kuwalinda.
Amen.
Awaepushe na hawa nani? Hawa nini? Wasagaji. Nani hawa? Mashoga. Awaepushe na kila kundi baya. Watoto wako wakuwe katika njia impendezayo Mungu pamoja na nani? Na wanadamu.
Na wanadamu.
Ni Jumapili hapa.
Amen.
Vile vile Jumapili kuna keki naletewa.
Oh, yes.
Kuna keki wanangu wameshaiandaa. Ipo kwa ajili ya birthday yangu. Lakini kwa sababu mimi baba sio mchoyo, ile keki tutakula pamoja, lakini haitakuwa tu keki. Nitaiombea iwe keki yenye nguvu ya Mungu.
Oh, yes. Amen, amen.
Ili atakayekula, ili atakayefanyaje?
Atakayekula.
Kama keki ilivyo tamu.
Oh, yes.
Mtu mmoja aliyepitia maisha ya machungu, maisha ya uchungu.
Oh, yes.
Maisha nini? Ya uchungu.
Chungu.
Bwana ondoe uchungu.
Oh, yes.
Augeuze kuwa utamu kwenye maisha yako.
Amen, amen, amen.
Mtu mmoja aliyepitia maisha ya uchungu kwenye afya.
Oh, yes.
Wakenya, Mkenya akiwa anaumwa, akitaka kuambia anaumwa, anasikia maumivu, akwambia anasikia maumivu, nasikia uchungu kwenye moyo. Nasikia uchungu kwenye mgongo. Ndio lugha yao wanayoitumia. Haleluya.
Amen.
Nataka nikupe keki kuletea utamu kwenye tumbo lako.
Amen, amen, amen.
Kama ile keki ilivyo tamu, nitaitamkia neno. Sikumbuka kinywa changu ni kinywa kinachotamka kitu ni jambo kutokea. Niitamkie ile keki kama ilivyo nini? Tamu.
Tamu.
Na ndoa yako ikawe tamu.
Amen.
Kama ile keki ilivyo tamu.
Oh, yes.
Na kazi yako ikawe nini? Tamu.
Ikawe tamu.
Unajua kuna kazi tamu na kuna kazi ili mradi tunafanya kazi.
Kweli baba.
Na hakuna kitu kibaya kama ili mradi unafanya nini?
Unafanya kazi.
Kazi. Lakini hakuna kitu kizuri kama kazi ambayo ni tamu.
Ndio.
Kila kazi ambayo ni tamu ina matokeo.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Ni Jumapili hapa. Jumapili je, tukiwa tumependeza. Jumapili uje, ukiweza kuvalia nyeupe juu valia. Ukiweza kuvaa nguo yako yoyote unaruhusiwa, ili mradi upendeze.
Amina baba.